Bana, mchezo umetamatika na mnyama Simba anaondoka na alama tatu. Niko na mke. Hongera kwanza.
Asante sana.
Simba imerejea?
Simba imerejea. Naweza kusema kwamba huu ndo mpira tuliokuwa tunaotaka sisi.
Huu ndo mpira?
Tuliokuwa tunaotaka sisi. So ule mpira kina Mpanzu. Umeona Mpanzu kaingia kipindi cha pili umebadilika. Umerudi mpira ule ule.
Mpira ule wa zamani.
Lakini ule wa kipindi cha kwanza mpaka dakika 70 kwenda huko. Ule ndo tulikuwa tunaotaka sisi.
Ni kama mmemkatia tamaa ile Mpanzu.
Mpanzu, yani Mpanzu sio ana shida gani? Ndio shida yake ndio inataka sana benchi kwa yule namba ngapi ile?
Kwa Libasse Gueye. Atakaa benchi sana.
Yule atakaa sana benchi.
Mlikuwa mnamuimba sana lakini.
Tulikuwa tunamuimba ndio, na hata wengine si walikuwa wanamuimba. Yaani tu kifupi ndio hivyo, anacheza mpira mzuri. Sasa sijajua shida ni nini. Lakini ukiangalia mpira na miliki, yaani pasi tu zile za mwisho ndio zinazomkosti.
Performance ya kikosi cha mnyama Simba kwenye mchezo dhidi ya KMC kwanza kiujumla umeionaje kama shabiki wa
Yaani kwanza leo mechi ya leo tofauti hata mechi ya kimataifa walivyocheza. Wamecheza vizuri, wamejituma, kila mtu umeona kabisa Kibabage unaona kabisa anaingia kwenye box, anapiga zile V. Tukasema hii ndio kazi ya Kibabage. Na sio walikuwa wanamuona Kibabage mbaya. Wataleta fujo msimu unaokuja.
yule Kibabage wa kule na huyu vipi?
Tofauti, yule aliyokuwa anacheza Singida sio huyu, yule aliyokuwa anacheza Yanga sio huyu. Huyu dirisha kubwa watamtaka tena. Sababu hao ndo tabia yao kuharibu wachezaji.
Kwamba
Chama alikuwa achezi. Chama alikuwa anawekwa benchi. Chama si unaona mpira anaocheza?
ingia first 11.
Muona pasi anazotoa. Oh, Chama si mzee si nini. Sisi tulisema Chama hawezi kuishi maisha yote Yanga. Chama na mapenzi na Simba. Si huyu amerudi sasa.
Ana mapenzi na Simba. Na wana Simba mnamfurahia uwepo wake.
Wa kwanza mimi. Yaani mimi nimefurahi sana. Sana. Mimi sikufichi mwandishi.
Sogea hivi.
Siku Chama anaondoka Simba. Kwanza mimi tetesi zake za usajili nilikuwa nazisikia. Mara nenda Yanga, mara nenda Yanga. Nikawa siamini. Kwa sababu unajua kabisa Chama ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana. Yaani mpaka familia ya Chama. Mpaka familia ya Chama ile sasa hivi tumekuwa kitu hichi kimoja na familia ya Simba. Sasa sikuamini, yaani mpaka ile siku naona kina Ally Kamwe anaanza kubandika mabango.
Ndio kaamini.
Sikufichi ile siku. Nilikumbuka siku niliofiwa na mama yangu mzazi, jinsi nilivyokuwa najisikia.
Unaumia sana.
Yaani niliumia vibaya sana. Yaani ile siku Chama aliniumiza, nikakumbuka siku ndo naambiwa mama yako mzazi amefariki. Ndio kama siku anaondoka Chama, niliumia sana. Sasa alivyorudi sasa, siamini mpaka sasa hivi. Yaani kila akicheza naona kama sio.
Kama sio yeye.
Naona kama sio Chama, naona kama tu labda mtu mwingine.
Wanasema umri ana kama umri wa miaka 17 hivi kwa sasa.
Hakuna umri. 17 midogo. Sema 14. Hiyo ni mingi.
Kwamba Chama sasa hivi ni miaka?
14. Chama 14, sio 17, 14.
Utani huo. Waliokuwa wanasema mzee vipi?
Hao walikuwa wanamsema wazee ni wachafuzi tu wa wachezaji. Sio watu wa mpira. Wameshindwa kumtumia Chama, ndio maana wamemwacha. Sisi tunajua kumtumia Chama, ndio unavyoona vile Chama pasi zake za mwisho hatari. Alafu kuna yule aliyosajiliwa na Jeruti ile namba 10.
Loemba, Innocent Josephine Loemba.
Hatari. Mimi naambiaje viongozi wawe kitu hichi kitu kimoja. Wasiwe na makundi haya mawili, kundi lao liwe moja na wawe watu wa moja wa kuelewana. Kitu kingine ninachowashauri, umeona mpira uliochezwa leo? Ule mpira unatakiwa uchezwe vile kila mechi. So leo anacheza hivi, kesho anacheza hivi. Na hiyo kwa sababu hayo makundi yao mawili hayo yanavyotofautiana na wachezaji nao si wanaletwa na watu tofauti mule. Kwa hiyo unakuta wachezi kwa kiwango. Wakisimama wote wakiwa wamoja, timu itacheza sisi tunavyotaka. Mimi sikufichi, kila mtu leo kaondoka hapa kafurahi. Kaona mpira umepigwa. Simba tu wenyewe wamekosa magoli, lakini walikuwa wanawafunga wale hata goli 7.
Wanasema pengine mmepiga bomu mochwari.
Hapana. KMC sisi KMC kiukweli inatusumbua. Tushachezaga nao hawa tukatoka nao suluhu, tushashinda 2, wakaja wakarudisha goli zote 2. Umeona? Kwa hiyo tukicheza nao tunacheza nao kwa akili. Umeona?
Uwezo wa Libasse Gueye, twende hapa kwanza. Umemwonaje? Ameingia.
Mashuti yake yale nakumbuka mipira ya Aziz Ki. Ile moja ile, Yesu ndo kafunga goli la pili. Kipa aliona jini. Yaani mpira unakuja kaona yeye ndio jini. Sasa akasema ngoja ni uteme, pu chini. Kaachia kitu hicho. Yule ataumiza makipa wengi sana. Yaani yule Aziz Ki sio alikuwa anamsifia, sasa yule ndo namba 2 ya Aziz Ki. Na ataumiza makipa wengi. Wa kwanza leo kipa wa KMC.
Kipa wa KMC.
Kipa anaofuata ni Diarra tarehe 1.
Tarehe 1 tena? Kwa Simba hii anasema kwamba wao wana kikosi bora.
Nakwambia wao wana kikosi bora, lakini sisi tuna kikosi bora zaidi na tuna kikosi kipana. Sababu sisi tuna kikosi kipana, tuna kikosi bora zaidi na tuna kikosi kipana.
Kwa hiyo kwa Simba hii ya Libasse unaitaka dabi ya Kariakoo.
Yaani hata kesho Diarra yule anakuwa kipofu.
Utani huo, utani huo.
Diarra tarehe 1 haoni mpira. Tuombe Mungu tu.
Diarra?
Diarra siku hiyo anakuja kupigwa mashine kama iliyopigwa leo na kipa KMC. Ile mashine ile ni namba 2 ya Aziz Ki. Mashuti ulikuwa unaona yale anapigwa. Sasa yeye mwenyewe atakimbia.
Lakini umeona kimataifa mlivyofanya hapo, unaitaka dabi kwa sasa hivi.
Kimataifa msimu huu sisi tumeferi na waliotufelisha wenyewe viongozi.
Sasa kwa Simba hii unaitaka dabi kiasi hiki?
Kutokana na lile vuguvugu lililoendelea hapa siku mbili hizi. Naamini viongozi watakuwa lao hivi.
Lao moja.
Na timu ile usimuone imecheza hii. Watacheza vile kila siku. Sababu wakisema tu pale warudi chini ya kiwango, wale wale wataamka tena, watalivurumisha.
Kwa hiyo unaitaka sana.
Na sana.
Sawa, unaitaka sana
Vibaya sana.
Kwa hiyo tunaweza kusema Libasse Gueye anakupa jeuri hiyo na Ino Loemba.
So yeye tu, yani dirisha dogo wote waliosajiliwa wote wananipa jeuri.
Usajili wa dirisha dogo ni kama umefufua matumaini kwa wanyama kwa mnyama Simba.
Inakwambiaje, yani ile dirisha dogo wachezaji waliochukuliwa wote ni wazuri, hakuna mbaya. Labda akija kutokea tu, kwa sababu sisi wanaotuharibia wachezaji ni hao hao wenyewe wanajulikana. Kama viongozi watasimama kuwa kitu kimoja na wachezaji, wakalipwa posho vizuri, wakalipwa mishahara yao vizuri, wakaa kitu kimoja, bonge moja la timu.
Wito wako upi sasa kwa viongozi wa Simba kuelekea dabi ya Kariakoo? Mnyama kakufunga mara 5 mara 6 mfululizo.
Nawaambiaje, Simba ni timu bora na Simba wana kikosi kipana na wako vizuri. Tusikubali siku hiyo kufungwa. Mimi mwenyewe sikufichi. Kama wao hawajui mbinu zingine za kushinda, naomba tu Ahmed Ally anitafute. Sisi wengine hatujulikani tu kwenye hivi vilabu, lakini sisi huwa tuna uwezo sana na uwaga tuna tabia na tunaona vitu vibaya. Kwa hiyo sasa kama nataka kushinda hii game tushinde, anitafute Ahmed Ally
Kuelekea mechi ya Kariakoo dabi.
tarehe 1. Yaani tarehe 1 Yanga anakufa.
Hiki unachokizungumza unajua ni kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa ndo nakwambia sasa.
Unaweza?
Mimi nishachoka kufungwa, yaani mimi ndo sasa hivi nataka niingie mwenyewe shambani. Nishachoka kuliwa mazao yangu. Kwa hiyo naingia mwenyewe sasa. Yaani mimi mwenyewe kwa sababu hivi vitu mimi naviona, mimi na watu wangu waga nauliza wananiambia kabisa iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo sasa wale sasa hivi si wameshaungana, wameshakuwa kitu kimoja, viongozi ni kitu kimoja. Kwa hiyo mambo ni shwari.
Mume kakuruhusu lakini.
Yeye atapitia huko na mimi nitapitia huko. Asiniruhusu kwa nini? Si waga tunaga yote nani mambo ya kuzuiana zuiana. Tumekutana wote sisi tunapenda boli.
Sawa, mtani anakwenda robo finali. Vipi unamuonaje mtani?
Robo finali hawezi kushinda kwenda. Kwa sababu gani?
Anahitaji kushinda goli 3 hizo, anashinda kupata Young Africans.
Sikia nikwambie. Inatakiwa ashinde goli 3. Inatakiwa muombe mabaya yule Mwarabu. Sasa wewe fikiria, wewe ujipambanue ushinde goli 3. Wewe uombe dua, akili yako inacheza mpira upate goli 3, akili yako inawaza yule afungwe. Kinatokea nini? Kitachotokea ni nini? Matokeo mabovu.
Kwa ile wanaosema tunafuzu kwa kishindo hawako sahihi.
Hao wanaosema hivyo wanajipa moyo tu, kwa sababu kama mwaka jana ilikuwa suluhu tu waende robo finali, lakini wamekuja kufungwa goli 1. Hizi goli 3 wanazitoa wapi? Ila siwezi kukataa. Kama injinia atajipanga, sababu injinia sasa hivi mimi namkubali. Kama atajipanga akacheza michezo wanaocheza wale wa Morocco au wa Misri, ataenda. Lakini hakikisha afunge hizo goli 3.
Kitu ambacho kinakufanya Young Africans asiende robo finali ni kwamba hawezi kumfunga goli tatu au Mwarabu kule lazima afungwe.
Nakwambiaje, mpira huwezi kumwombea mwenzio afunge wakati wewe mwenyewe unadaiwa goli tatu. Yaani unatakiwa ushinde kwanza goli tatu. Alafu yule kule sasa ndo uombe Mungu sasa. Yaani wewe ushinde goli tatu. Alafu yule afungwe. Wewe uone hapo ni kazi. Tutarudi yote hapa nyumbani.
Shukrani sana.
Asante.